Bana, kwenye shughuli ya wananchi safari hii dereva anaendesha gari ambalo linatakiwa lifike pale ambapo wao wanahitaji ni Pacome Zouzoua, ambaye hivi sasa watu wamehamasika na wito umeitikiwa wa wananchi kufanya kile ambacho kilitangazwa na afisa habari wa klabu ya wananchi. Wewe umekuwa ukifanya hivi kabla hata ya Pacome Zouzoua kuwepo nchini hapa. Kwa maana hiyo tukuite muasisi.
Amna, unajua mwanzoni ilikuwa ngumu. Maana kipindi naanza mimi kupaka bleach, sidhani kama kuna mchezaji wa Yanga alikuwa anapaka. Yeah, ilikuwa hakuna, sio kwa mashabiki wala mchezaji. Mwaka 2019 kama sikosei, sijui kama kuna mchezaji wa aina hiyo. Mimi sikumbuki kama kuna mchezaji wa aina hiyo.
2019.
Ilikuwa ni ngumu. Ni ngumu, lakini sasa naona sasa hivi bleach sio tena mitazamo ya watu kama ilivyokuwa uhuni. Yaani ukipaka bleach unaonekana muhuni kweli kweli. Sasa nafikiri sio kitu cha kiuni, ni kwa sababu sasa hivi mpaka klabu wenyewe inakwenda kubariki kwamba ina support bleach kwa mchezaji ambaye amepaka bleach. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahi kwa sababu kulikuwa kuna ugumu mwanzoni, watu walivyokuwa wanaichukulia, lakini kwa sasa nadhani ni kitu ambacho kila mtu anakifanya, na klabu kama klabu imeona kuna umuhimu wa kusapoti wale wachezaji ambao wanakuwa kwa mfano Pacome anatumia bridge, kwa hiyo ameamua kusapoti moja kwa moja. Petman wa Kuache amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye amesapoti kwa nguvu sana ili tukio, kwa sababu ameamua kujitolea swala la bridge. Yeye anapaka watu bleach bure. Leo Mbezi nafikiri watapaka, jana Mkapa Stadium wamepaka, asubuhi kesho kuanzia saa 12 Petman na timu yake watakuwa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo mimi kama mimi nampongeza, ni mwananchi lialia. Ameona kuna sababu ya kurahisisha ili unajua bleach ni gharama kubwa. Kwa hiyo
25 kwa kichwa ujue.
amesaidia kwa kiasi kikubwa. Huyu mtu sio kumwacha hivi hivi, ni wa kumpongeza pia. Amejitolea kwamba wananchi wale ambao wanaweza wanatamani kuweka bleach kama Pacome, alafu uwezo ukawa tatizo, sasa ni bure, ni miguu yako.
Bana, Akilimali Makame, mlianza kwa Maxi Nzengeli. Haikuwa na ukubwa kiasi hicho licha ya kuwa watu waliitikia kwa sababu zoezi lilikuwa dogo tu kuchomekea. Mkaja kwa Stefan Kiazizi, ikawa ni kukunja pensi zile vinjunga. Mkaja kwa Baka ikawa ni zoezi la uvaaji wa misuli. Lakini kwa Pacome naona kama vile jambo limekubalika zaidi, au ni kipi ambacho kimeongezeka kama sehemu ya hamasa watu kukubali kufanya ile ambalo tulidhani ni gumu kufanyika?
Unajua Pacome Day imekuwa na mvuto sana, sio kama wengine haikuwa na mvuto. Pacome Day ina mvuto sana kwa sababu ni kitu ambacho wengi walikuwa wanatamani kwamba siku ya Pacome Day itakuwaje, siku ya Pacome Day itakuwaje. Unajua kuna picha moja ilikuwa inasambaa, sio ya China wale, sio ya Korea, miaka ya wengi, sio hotelini pale, wote wamekula bleach, wote wana vibwenzi afu bleach.
Wamekaa sehemu wengi hivi.
Watu wakasema kwa siku ikija kwa Pacome Day itakuja kuwa hivi. Sasa alafu ndo mule mule imekuja, alafu sasa imekuja kwenye kipindi ambacho Pacome ni wa moto, alafu mechi yenyewe ni ya moto. Kwa sababu Belouizdad ni timu kubwa, alafu ni hiyo timu ndio imebeba matumaini yetu sisi. Si unaelewa? Ni mechi kubwa, alafu imepewa imebeba matumaini yetu. Kwa hiyo kama ina matumaini yetu, ni lazima tuwe na mikakati na lazima tuwe na maandalizi kiakili, kisaikolojia. Unajua hii swala la beach ni kisaikolojia. Unajua Ally Kamwe ni mbunifu sana. Kisaikolojia watu wanaacha kuwaza ukubwa wa mechi, watu wanawaza kama maandalizi ya nje ya uwanja wanafanya vizuri. Sasa tunapokuwa na maandalizi mazuri nje ya uwanja, hata ndani ya uwanja nadhani itakwenda kuwa na urahisi fulani, kwa sababu kwanza ni tukio ambalo limefanyika kwa pamoja, mashabiki wote wanakuwa tunafanana vichwani na jezi pia, lakini uwanjani wachezaji wengi watakuwa na bleach.
Pacome ni moja kati ya wachezaji ambaye aliwasha moto mkubwa sana kule Algiers, Algeria kule walivyocheza Belouizdad na Yanga. Pacome ni mchezaji ambaye aliwasha moto mkubwa. Wanajua Belouizdad kwamba mtu wa kumkaba pale ni Pacome Zouzoua ndo namba moja, kwa sababu inawezekana ndo mchezaji mwenye madhara makubwa sana Champions League kwa upande wa timu ya Yanga.
Pacome Zouzoua.
Aliwaadhibu Al Ahly, amewaadhibu Medeama mara mbili. Kwa hiyo sio mchezaji wa kumchukulia kinyonge sana. Aliwaadhibu Asas. Hivyo ni mchezaji ambaye anatazamiwa kwa ukubwa mkubwa. Kwa hiyo wakija, ramani yao kubwa ni kwamba tunamjua Pacome kama ni mtu mwenye bridge, lakini leo hii, kesho atakapoingia Belouizdad hawatojua Pacome ni nani, kwa sababu
Kwamba wamfahamu Pacome mwenyewe.
hawatojua, kwa sababu wenyewe wanamjua kama ni mtu mwenye bridge pekee ambaye anacheza kiungo.
Kwa hiyo ni mbinu ya kivita.
Hiyo ni mbinu ya kivita, kwa sababu wakiangalia golini kuna Pacome, namba 3 kuna Pacome. Wakiangalia hapa namba 2 kuna Pacome.
Namba 10 ina Pacome.
Namba 10 ina Pacome. Mawinga Pacome. Sasa watajua hapa golini Pacome.
Golini kuna Pacome.
Pacome yuko wapi? Kwa hiyo hata maelezo ya makocha kueleza bwana Kabeni haitakuwa ngumu safari hii, kwa sababu kila mtu
Pacome na Akilimali mpaka nakuita Pacome, unanivuruga. Akilimali Makame. Watu wanaojiuliza ni vipi pale ambapo yale matokeo ambayo hamkuyatarajia basi yakawa upande wenu, alafu watu tayari vichwa mmeshavibadili, nywele zimeshabadili rangi. Yaani mnatokaje kwenye dimba la Benjamin Mkapa? Kwa sababu lolote inaweza ikatokea, licha ya kwamba mnazihitaji zaidi ya alama tatu. Sare pamoja na kupoteza ni sehemu ya mchezo.
Unajua hichi kitu kina pande mbili. Kina pande kubwa mbili ambazo naweza nikasema kuna upande mmoja ambao utakuwa ni hasara, kuna upande mmoja ambao utakuwa na faida. Sisi tumeangalia sana kwenye upande wa faida kwa sababu tuko nyumbani. Lakini upande wa hasara hatuuangalii. Mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kusale, kuna kufungwa. Kama Yanga ikitokea tumeshinda, Bleach itakela sana. Bleach itawasumbua watu wengi wasioipenda Yanga, wasiotaka mafanikio ya Yanga watakoma. Yaani watakoma kwa sababu kila mtu atakuwa anapita ni yuko Pacome. Kila mtu atakuwa anapita kichwani Pacome. Lakini kama ikitokea hatujashinda, ina maana japokuwa haipo, lazima tutashinda. Lakini ikitokea basi ndo mpira, tutajua namna, wasifunge saluni basi ikiwezekana. Kama kuna
Usiku huo.
hamna, wasifunge saluni. Lakini kwa sababu nasema wasifunge saluni kwa pande mbili. Pande ya kwanza tukishinda, kuna watu ambao wameogopa kama unavyosema kuweka bleach kwa sababu ya matokeo. Wataenda usiku kuweka bleach baada ya ushindi. Watakuwepo watu wa aina hiyo. Lakini kama matokeo hayatakuwa mazuri, kuna watu kama mimi siwezi kutoa, kuna watu wengine mashabiki hawawezi kutoa kwa sababu ya matokeo, kwa sababu kitu unafanya kwa mapenzi na kujiamini. Usidhani kupaka bleach ndio matokeo. Tunapaka bleach kwa hamasa yetu kama sisi wananchi. Kwa hiyo tunaamini mpira una matokeo matatu, lakini tokeo la muhimu ambalo sisi tunataka kulifanya ni kushinda. Na sio kama hatuna timu ya kuifunga CR Belouizdad. Tunayo, na ndio maana tunajiamini. Siamini kama anaweza akabatika kutoka ndani ya Benjamin Mkapa CR Belouizdad. Sisi tunaamini tunakwenda kumkaanga, na hizi bleach zitatesa watu wengi sana kwa sababu ushindi utakuwa upande wetu.
Au mashabiki watembee na piko ili Super Black ile pigo la kwanza anaanza kupaka taratibu.
Sasa hayo sio mapenzi, kwa sababu Pacome yeye sio kama tokea amepaka ile bleach hajawahi kufungwa. Amewahi kufungwa, lakini bleach yake anayo. Kwa hiyo hata kama sisi ikitokea tumefungwa, tukae na bleach ili tuendelee kumwenzi vizuri. Of course ni kitu ambacho tutarajie kwamba mpira una matokeo matatu, lakini la kwanza ni hili. Mimi sidhani kama Yanga tutakwenda kufungwa.
Naomba tumalize na swali langu hili ninalotaka kuuliza hivi sasa. Hamasa imefanyika kwa kiwango chake, wananchi wameitikia na tunaona namna ambavyo mwitikio unakuwa. Namna ambavyo mnawateua wachezaji kuwa kama sehemu ya hamasa kwenye mchezo husika, unahisi inaongeza nini na inapunguza kipi kwenye morali ya wachezaji?
Kwanza kwa wachezaji morali inaongezeka kwa sababu wachezaji wanapendana. Yanga ni timu ya upendo, wachezaji wanapendana, ni kitu kimoja. Utaweza ukaona siku ya Max wachezaji wote walichomekea. Unaweza ukaona siku ya Aziz Ki Wachezaji walikunja bukta zao baadhi ya, kwa hiyo hata mashabiki sisi tunakubali na tunasapoti hamasa ya kumshangilia mchezaji au kumuunga mkono mchezaji kwa kile anachokifanya. Sidhani kama kuna mtu anakuazika na hili, lakini kwangu mimi na kwa uelewa wangu najua hichi kitu kinaongeza hamasa kwa uwezo mkubwa sana, japo mchezaji husika anakuwa na pressure ya juu kwenye mechi hiyo kwa sababu ni mechi yake, inatakiwa afanye vizuri. Lakini kwa mchezaji kama Pacome sidhani kama kitu hicho kinaweza kumchanganya kwa sababu amezoea kuimbwa, amezoea kushangiliwa tokea alikotoka ASEC mpaka sasa. Kwa hiyo mimi naamini itamuongezea nguvu mara tatu zaidi. Uzuri wa Pacome anajua kumaliza mechi. Kwa hiyo mimi nadhani ule mkono unaweza ukarudi. Nimemsikia Ally Kamwe leo amesema kwamba bonus zimekuwa ni kubwa kuliko ile mechi ambayo tulimkonkomeka Simba mabao 5. Imekuwa ni hamasa, bonus zimekuwa nyingi, wachezaji wameahidiwa mzigo mkubwa. Kwa hiyo nadhani kwa mzigo uliowekwa na kwa hamasa tulioifanya mashabiki na kwa ubunifu mkubwa aliofanya Ally Kamwe, nadhani 5G inaweza ikawaka. Na mara ya mwisho wamesema wamewadanganya hawajawahi kufika uwanja wa Mkapa.
CR Belouizdad.
Belouizdad amecheza hapa 2020 kama sikosei. Amecheza hapa na Mamelodi Sundowns. Walichukua mkono hapa 5-0. Wenyewe ndio walikuwa nyumbani, waliomba uwanja wa Mkapa. Baada ya ile mechi walikimbia uwanja, wakasema uwanja sio. Sasa wamerudi, nakumbusha wamerudi kwenye uwanja wa 5. Nimemsikia kocha wao anasema hawana kikosi kipana, pia wachezaji wana uchovu. Sisi hayo hayatuhusu.
Joto ni kali.
Uje vizuri, usije vizuri, kesho kwa Mkapa moto unawaka, na moto wake ni kwamba kuna mnara pale. Unakumbuka nani walileta ile nini? Ule kuna wifi pale.
Mamlaka ya mawasiliano pale. Walifanya kwao.
Kutoka mnara umewaka, mtu wa kwanza kala 5. Simba alikula 5 pale mnara ulivyowaka. Belouizdad anakuja, kuna mnara pale. Kwa angalie sana. 5G zipo pale kwa Mkapa. Na sisi uwezo wa kushinda 5G tunazo. Tukianza kuhesabu timu ambazo Yanga tumezifunga 5, sio kwa bahati mbaya, ni nyingi sana. Kuna Jamhuri, kuna Asas, kuna KMC, kuna JKT, kuna Housing, kuna Polisi Tanzania, kuna Simba Sports, ya, na kuna Belouizdad anakuja. Kwa hiyo uwezo wa kumshona Belouizdad goli 5 Yanga tunao, kwa sababu mashabiki wapo, na kesho itakuwa mbilinge mbilinge kinoma, yani tunataka tuwashe moto kweli kweli. Sio moto wa uwanjani ule wa kichawi, moto wa mashabiki ule, ile vibe lile. Kwa sababu Yanga ndo timu yenye mashabiki bora. Kwa hiyo lazima tukaoneshe ubora wetu. Yanga ndo timu bora Afrika Mashariki na Kati. Lazima tukaoneshe ule ubora wetu. Yanga ndo finalist kutoka Afrika Mashariki kwenye michuano ya mwaka huu. Kama alivyo Al Ahly. Na sisi ndo tuko hivyo hivyo, ni finalist kama alivyo Wydad, na sisi ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo finalist tunakwenda kucheza na CR Belouizdad aliyotufunga magoli 3. Alafu sisi hauwezi ukatufunga kwako 3, ukaja tukakufunga 2. Aelewe kisasi ni haki.
Kisasi?
Ni haki.
Akilimali Makame anasema kisasi ni haki.
Ya. Kwa lazima, yani hakuna, yani haiwezekani utufunge 3 tukufunge 2. Wallahi tutamalizana kesho.
Dimba Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa pale.
Saa 1 kamili jioni.
Aisee, muda mzuri kwanza, watu washakula, umeshiba, alafu tunashusha kipigo. Wajiandae.
Una lolote la kuambia mashabiki, wananchi?
Wananchi ni kuendelea kupaka bleach kwa wingi. Msio na wasiwasi, asikutishe mtu kwamba bana unapaka bleach vipi matokeo yakiwa tofauti. Sisi tokeo tunalolijua kwa sasa ni moja, hatuambiliki, hatusikii, ngoja tukaone uwanjani. Msianze kutuambia sisi sijui oh kuna kufungwa. Hakuna. Sisi kesho tunachojua ushindi upo. Na sio ushindi, ushindi mkubwa kama tulompiga Simba. Simba kama kapigika 5. Yeye Belouizdad nani asipigwe 5? Tuna hasira na jezi nyekundu. Tukimwona Belouizdad kama Simba tumemwona.
Kwa kesho kiama kinakwenda kutokea pale.
Moto ni ushindi mzito. Mashabiki bebeni matokeo, twendeni uwanjani.
Shughuli inaenda kumalizika.
Haina haja, haina haja, twendeni. Niliwaambia mechi ya Simba ile, Yanga na Simba, kwamba mashabiki kwa mara ya kwanza twendeni tumebeba matokeo mfukoni. Watu wewe usidanganye watu, nikamwambia beba matokeo twende uwanjani. Kilichotokea ni kwamba tulishinda magoli 5. Nawaambia leo kwamba bebeni matokeo, kesho 5 zipo mapema, haifiki dakika ya 70 Yanga tumeua game.
Bana, huyu ni Akilimali Makame na hivyo ndivyo anavyomaliza. Nenda na matokeo yako uwanjani, haifiki dakika 70 basi Young Africans watakuwa wamemaliza shughuli kwa CR Belouizdad. Kutokea hapa Magomeni Kagera, si hatuna tena la ziada. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV.